DD Didmus Barasa na wabunge wale wengine wote kwa kutukaribisha hapa Bungoma, tuwe na nafasi hii ya kuongea kati yetu kama viongozi wenu na nyinyi kama wenyeji watu wa Bungoma, ili tuweze kukubaliana yale ambayo ni ya muhimu kwenu na yale ambayo mngependa serikali inayokuja iweze kutekeleza ili tuweze kubadilisha Bungoma County. Hii safari vile mumeelezwa pale mbeleni, tulikubaliana na tulisema ya kwamba tunataka kubadilisha mfumo wa siasa ya Kenya. Ile kukutana, tumekutana chama cha UDA na ANC na Ford Kenya, alafu tukaungana na vyama zingine nyingi. Sasa tuko na chama cha Kazi, tuko na chama cha DP, tuko na chama zingine zote. Tumeungana on one accord ya kwamba siasa ya Kenya tuibadilishe, isiwe ni siasa ya viongozi na mamlaka na vyeo, iwe ni siasa ya wananchi, uchumi wao na maisha yao na empowerment ya wananchi wetu.
Ya sasa anasema umpigie simu. Umpigie uorganize watu vijana wampigie kelele, yaani watu akiongea wamute kidogo. Siko matatu. Eh? Mimi niko Kimilili.
So as we participate in this very important economic forum here in Bungoma, this is one among the many economic fora that we have done and we shall continue to do so that we can prioritize issues from the grassroots in our bottom-up approach.
Nipigie simu saa 10
And these issues are issues about the economy. Mimi ningependa kuambia hivi, hii watu wa Bungoma tumefanya mikutano mingine mitatu kama hii. Tulifanya mkutano wa kwanza, tukakutana tena na viongozi na professionals wenu kule Naivasha, tukarudi hapa Februari. Leo tumekuja hapa kama ndio final meeting ambayo sasa kutokana na mawazo ambayo mmechangia na yale mlikuwa mmechangia pale mbeleni, sasa tutatengeneza charter, tutaweka mkataba kati yetu kama viongozi na kama serikali inayokuja na nyinyi wananchi. Ile mambo mmesema hapa, tunataka serikali ambayo tutaunda pamoja na nyinyi itekeleze haya mambo, na tutarudi hapa baada ya mwaka moja tuulizane maswali, turudi hapa baada ya miaka 2 tuulizane maswali, turudi hapa baada ya